Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kesi hiyo namba 23476 ya mwaka ya 2024 ilianza kusikilizwa mfululizo tangu Agasti 20 mwaka huu, ambapo jumla ya mashahidi watatu wameshatoa ushahidi wao mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Na ilipofika Agasti 23 mwaka huu, wakili Leonard Mashabara alifungua shauri la mapitio la kesi hiyo Mahakama Kuu. Wakili Mashabara alifungua shauri la kuiomba Mahakama Kuu ya Tanzania kupitia mapitio ya uhalali wa uwakilishaji wa washtakiwa ambao ni mawakili wa upande wa utetezi katika kesi hiyo inayowakabili vijana wanne ambao ni MT 140105, Clinton Damas almaarufu kama Nyundo, askari magereza mwenye namba C 1693, Praygod Mushi na Nixon Jackson Amini Lema almaarufu kama Kindamba. Akizungumza nje ya mahakama, wakili anayewakilisha washtakiwa hao, wakili Meshaki Ngamando, amesema kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 30 mwaka huu itakaposikilizwa tena mahakamani hapo kufuatiwa kuwepo shauri la maombi ya mapitio.
Kesi ilipangwa leo tarehe 28 kwa ajili ya kuja kuendelea kusikilizwa, tukiwa tunategemea lile shauri la marejeo la Mahakama Kuu likiwa limeshakamilika, lakini kwa bahati mbaya lile shauri la Mahakama Kuu lilikuwa bado halijaisha na limepangwa jana. Kulikuwa kuna mapingamizi ambapo mawakili wetu waliweka mapingamizi ya awali kwenye lile shauri linalotukabili sisi, na jana lilisikilizwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji akasema kwamba uamuzi wa mapingamizi hayo atautolea uamuzi kesho tarehe 29. Kwa hiyo shauri hilo ambalo lilikuwa limepangwa leo la kina Nyundo na lenyewe leo tumekuja kulitaja tukisubiria kwamba maamuzi ya Mahakama Kuu yanasemaje juu ya lile shauri la marejeo. Lakini limepangwa pia kuendelea kama itaonekana maamuzi yatatoka kesho yakiwa yako yanaruhusu kuendelea, basi litaendelea tarehe 29. Mimi sio mtuhumiwa, ninaomba mtambue hilo kwanza. Ninaomba mtambue hilo, mimi sio mtuhumiwa kwenye hilo shauri ambalo liko Mahakama Kuu. Mimi ni mjibu maombi. Mimi ni mjibu maombi. Kuna maombi ya marejeo yamekuja ambao kuna mleta maombi na mjibu maombi. Mimi ni mjibu maombi, sio mtuhumiwa.